Ameshaanza kuhisi. Maybe hiyo ndoa mahali alikuwa ni kitu ambayo angependa kuzika kwa kaburi la sahau yule mwanamke. Labda ilikuwa ni ndoa ambayo ilikuwa ni mbaya, ni kitu ambayo hatakangi kuongelea. Mwakideu, sisi ni binadamu, alright?
All right.
Sisi ni binadamu. Na pia kuna ile uoga ya labda nikimwambia, labda hata nipenda, na ilhali mimi nampenda, nataka kuishi na yeye, alright?
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu jamaa anafaa kujiuliza maswali, hata kama ata approach huyu mwanamke kuhusu jambo hili, amuapproach polepole, asiende akimuapproach ni kama anamgombanisha.
Mm. Mm. All right.
Maybe there's a reason why. Maybe yule jamaa ni jamaa ambaye kumapproach pia inakuwa ni ngumu.
Mm.
Yeah, umeshawahi kuona Mwakideu mwanaume akiingia hivi kwa nyumba kila mtu anajitoa.
Mm.
Watoto wanaenda kwa bedroom, mwanamke anakaa kwa jikoni, yule mzee anabaki kwa sitting room peke yake.
All right.
It happens. Kwa hivyo maybe yule mtu ni mtu ambaye kumapproach inakuwa ni ngumu. So huyu mwanaume ningependa kukuadvise wakati unapoenda kumuuliza huyu mwanamke, why didn't you tell me? Enda kwa upole, find out, jua kwanza kwa nini.
Hapana Wilo.
Yes, Mwakideu.
Unajua hatuwezi kuencourage siri katika ndoa. Na hii si SMS moja, kuna SMS nyingine imeingia hapa ya mmoja ambaye ameingia katika barua akasema kwamba yeye ameishi kwa miaka 8 ndani ya ndoa, hakujua kwamba mwenzake ndani ya ndoa anameza ARVs, yale madawa ambayo yanasaidia watu ambao wanaishi na HIV na ukimwi.
We. Hiyo bado ni barua ya leo.
Imekuwa tu hapa leo. So nikajiuliza, kuna watu wako ndani ya ndoa lakini kuna siri ndani ya ndoa jamani. Unakuja kugundua baadaye. Can you imagine? Unakuja kugundua baadaye.
But Mwakideu nyinyi ndio wenye makosa.
Ni makosa sana. Ni makosa sana. Kuja kugundua baadaye.
Wewe nataka kukuambia wewe Mwakideu, wewe ni mwenye makosa.
Mimi nimekosea, mimi nina makosa gani?
Nyinyi ndio mnafaa kusikilia wa vijana. Huyu ni kijana wa 24 years. Mnafaa kusikilia wapi mentors wa wanaume siku hizi? That is why hakuna wanaume. Siku hizi hakuna wanaume because hakuna mentors. Yule uncle yake alikuwa anafaa kumsikilia mkono, amtembeze, amwambie, unaniambia, unasikia? Amwambie twende kwanza to find out, tufanye investigation kwa hii familia. Let's know huyu msichana zaidi. Hakuna mtu wa kuelekeza hawa vijana. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye utablame. Na usijaribu kublame yule mwanamke. Yule mwanamke anaweza kuwa alikuwa na uoga ya kwamba akisema huyu bwana anaweza kumwacha, ama akisema inaweza kuwa ni shida kubwa, ama ni kitu ambaye anataka kusahau. I find out relationship ya kwanza ilikuwa vipi.
Hebu tuongee. I want us to have this conversation katika barua ya milele. Kwanza kabisa nataka tuwe na awamu mbili za hii conversation.
Yes.
Ambapo awamu ya kwanza nataka kujua jamani, mbona kuna siri ndani ya ndoa? Alafu nataka kujua kama wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuja ukagundua kitu baadaye katika ndoa.
Yes.
Umekaa kwa ndoa ndo ukaja ukagundua la, huyu mzee wangu kumbe ana familia nyingine. Ameoa kabisa.
Umdhanie ndiye siye.
Kwanza kabisa alimdanganya kwamba alikuwa ameolewa, alimdanganya kwamba alikuwa na watoto wawili, hakusema. Alimdanganya miaka pia, alisema na miaka 23, kumbe ana miaka 25. Alikuja akamdanganya Patrick pia akasema kwamba yeye alimaliza form 4, kumbe hakumaliza hata form 4. Yaani huyo si mtu wa kuoa Patrick, achana naye kabisa. Huyo wewe endelea na maisha yako, tafuta mwanamke mwingine uishi naye.
Mwakideu, ni kama yule mpiga simu mwenye amepiga hapa mbeleni amesema ya kwamba hakuna mtu ambaye hana kasfa, hakuna mtu hana kasfa.
Hayo nimemaliza. Patrick mwache huyo, mwache kabisa. Wewe ni kijana mdogo, jipange, tafuta mwanamke mwingine uoe bwana.
Mwakideu wewe wacha kuvunja ndoa za watu bwana.
Huyo ni jokes. Hakuna ndoa yoyote hapa.
Wewe nani alikuvunjia yako?
Hapa hakuna ndoa wewe.
Hakuna Mwakideu bana, apatie huyu dem time, apatie huyu dem time Mwakideu, apatie time, wakae chini, wakae ni kama wanaanza upya, okay?
Hakuna ndoa hapa. Time ya nini? Wakae chini waongee nini? Hatuna miaka mingapi? Umenidanganya.
Ikuwe ni kitabu kipya.
Umesoma hadi kiwango gani? Umenidanganya. Ulikuwa umeolewa kitambo? Umenidanganya.
Mwakideu, haujui story ya huyu hujui story ya huyu msichana.
Una watoto? Umenidanganya. Kitabu gani?
Hujui story ya huyu msichana.
Na story yake huko, huko namba boto. Na story yake huko namba boto kabisa.
Mwakideu, you are evil.
Hivyo lukwaju.
You are evil.